Jambo la nne, msingi wa maridhiano hayo lazima ujikite kwenye uadilifu na dhamira njema na sio juu ya vurugu la muda mfupi au mashinikizo ya kisiasa au wanaharakati. Tuko tayari kuwa daraja ya kuunganisha Watanzania kufikia suluhu hiyo. La tano, tunapendekeza uwepo uchunguzi wa kina usiopendelea upande wowote ili kubaini waliochochea, waliopanga na kuratibu uhalifu uliotokea. Uchunguzi huo lazima ufanywe kwa watu binafsi, wanasiasa na taasisi mbalimbali zilizomo ndani ya jamii yetu. Jambo la sita, maridhiano kamwe yasiwe kichaka cha kuficha uhalifu. Wenye hatia wajulikane, wasio na hatia walindwe, na haki isimame sawa bila ya kupindishwa. Jambo la saba, mchakato wa maridhiano pamoja na umuhimu na ulazima wake kamwe usizibe macho tukashindwa kuung'oa mzizi wa fitna uliozaa maafa haya yaliyoitikisa dola na taifa letu. Namba 8, serikali iwaangalie kwa jicho la huruma wale wote waliopoteza nafsi zao, nafsi za ndugu zao, kuharibika kwa mali zao na biashara zao, pia iwafariji kutokana na majanga hayo yaliyokuta. Namba 9, tunaipongeza serikali kwa kutambua kuwa miongoni mwa waliokamatwa kulikuwemo vijana na wananchi waliofuata mkumbo bila ya dhamira mbaya. Juhudi za kuwatambua na kuwarejesha katika familia zao ni hatua ya uadilifu tunayoiunga mkono. Namba 10, kwa kuwa dini zetu zote Tanzania zinapinga uhalifu, chuki, uharibifu wa mali na machafuko, inawapasa viongozi wote wa dini kuikanya jamii dhidi ya uovu huo, kuhimiza kusameheana na mshikamano baina yao, la sivyo nchi yetu haitopona jeraha hili baya lililotupata. Namba 11, tunawataka Waislamu na Watanzania wote kwa jumla pale wanapolazimika kudai haki zao, iwe ni serikalini au popote pale katika nchi yetu, wadai haki hizo kwa kufuata taratibu na sheria tulizoziweka katika nchi yetu. Kufuata sheria na taratibu katika kudai haki kutahakikisha kwamba haki ya Watanzania wengine nazo hazivunjwi. Namba 12, tunayaagiza madawati mbalimbali ya dini zetu yanayotuunganisha na wenzetu wa dini nyingine kufanya haraka kuratibu mkutano wa viongozi wakuu wa dini kwa lengo la kuinusuru nchi yetu na kuirejeshea amani yake. Tunao wajibu wa kuhakikisha kwamba tunaendelea kuishi kwa umoja na mshikamano. Tunawaomba wote katika kipindi hichi kuendelea kuwa watulivu, wenye subira kwa haya yaliyotokea. Namba 13, tunawaomba Watanzania wasikubali kuchochewa na mijadala inayoendelea katika mitandao ya kijamii na majukwaa mengine yanayopandikiza chuki za kidini, kikabila, kikanda au ubaguzi wa aina yoyote. Namba 14, tunawaasa vijana wetu kuitumia siku ya tarehe 9 Disemba au tunawaasa vijana wetu kuitumia siku ya tarehe 9 Disemba kukaa nyumbani na wazazi wao, kuliombea taifa letu na kufanya ibada kama sehemu ya kudumisha amani na utulivu wa taifa letu. Pia tunawaasa wasishiriki katika mikusanyiko yoyote siku hiyo, kwani inaweza kuchochea fujo na vitendo vya uhalifu. Namba 15, tumebaini kuwepo kwa hila za kupandikiza katika jamii yetu, hila ya chuki, uhasama na majaribio ya kutugonganisha na kutugawa kwa misingi ya dini. Tunawaasa viongozi wetu wa dini wote popote pale walipo kuzikataa hila hizi na kuwaelimisha waumini wetu juu ya hatari zake kwa umoja na mshikamano wetu wa kitaifa. Namba 16, tunawaagiza Waislamu wote katika misikiti yao, madrasa zao, zawia zao, vyuo vyao na katika kila mkusanyiko wao na kila ma'abikum rabbi laula duaukum faqad kadhabtu rabbikum rabbi Laula duaukum faqad kadhabtum fasawfa yakunu fasawfa yakunu lizama. Hii utaipata katika Surati Al-Furqan aya 77. Sema ewe Muhammad, Mola wangu hana haja ya kujipendekeza kwenu, awajali hali ya kuwa ninyi hamumuombe. Namba 17, tunawanasihi viongozi na Waislamu wote kuepuka kauli za matamshi ambayo yanachochea na kuhamasisha mpasuko katika jamii. Mheshimiwa Mufti anatoa rai tutumie maneno ya kauli za kujenga na kuleta umoja na kuwa daraja kati ya Waislamu na baina yetu na Watanzania wengine wasiokuwa Waislamu. Tanzania ndiyo nchi yetu, hatuna nyingine. Tuinusuru amani yetu isijaribiwe au isichezewe. Sisi taasisi za Kiislamu tunalinda amani hiyo kwa gharama yoyote, au sisi taasisi za Kiislamu tutalinda amani hiyo kwa gharama yoyote. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukubalie itikafu yetu, atuepushie fitna, atuunganishe mioyo yote na Watanzania wote, atuongoze katika maamuzi ya heri yanayoletea taifa letu mustakbali mwema. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi ni Sheikh Kundecha kwa niaba ya Jumuiya na Taasisi za Kiislamu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.